Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto pale ground wakati anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo. Kithure Kindiki amekuwa akikataliwa mpaka kule Mlima Kenya. Amekuwa akikataliwa na watu wa manyumbani kwao, wanamheko, wanamfukuza na saa zingine hata hawahudhurii mikutano zake. Inakuwa ni aibu kwa Kithure Kindiki kurudisha ile imani ya watu wa Mlima Kenya kwa serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ajui ni mbinu gani ambayo ataitumia ili kumdhibiti Rigathi Gachagua, kwa sababu endapo Rigathi Gachagua atasalia tu pale kwenye ulingo wa kisiasa kwenye eneo la Mlima Kenya, haitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki kupenya, kwa sababu watu wengi sasa hivi Wagikuyu, watu kutoka kule Mlima Kenya East, wote wamekuja kujiunga na Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi ambaye anapendwa sasa hivi kule Mlima Kenya kama Rigathi Gachagua, watazamaji wangu. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa wananchi ili wahudhurie mikutano zake. Rigathi Gachagua akijitokeza tu hivi unapata ya kwamba wananchi wamejaa, wananchi wanafurahia kuwa pamoja na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio anaonekana kuwatetea wananchi. Rigathi Gachagua ndio anasimama na vile ambavyo ground inasema. Rigathi Gachagua anasikiza ground, na kwa kufanya hivyo wananchi wamekuja kumpenda. Sio watu wa Mlima Kenya peke yake, hata sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya wamekuja kusimama na Rigathi Gachagua kwa kusimama na ukweli. William Samoei Ruto alidhani ya kwamba kwa kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa ile impeachment angemmaliza kisiasa, angeweza kutokea tena na kuwa mpinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini mambo ambayo anayashuhudia sasa hivi ni kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Imekuwa ni vigumu viongozi wa UDA kupokelewa kule Mlima Kenya, na hiyo yote ni kwa sababu ya ule usaliti ambao William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua kwa kumwimpeach pale mwaka wa 2024. Laiti angelijua watazamaji wangu, William Samoei Ruto hangedhubutu kumwimpeach Rigathi Gachagua kwa sababu changamoto mingi, masaibu mengi ambayo William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki wanakumbana nayo pale ground ni kwa sababu ya ile impeachment ya Rigathi Gachagua. Leo Kithure Kindiki ameelekea kule Mlima Kenya East ambako ameenda manyumbani kwake na kuandaa consultative meeting na wale grassroots leaders kutoka kule Meru County. Lakini unajua watazamaji wangu, Kithure Kindiki hata yeye amekuja kugundua kwamba ground sio kuzuri. Mara mingi anafukuzwa pamoja na vifaa vyake vya empowerment, kama ameletea watu matang, ameletea watu generator, pikipiki. Unapata kwamba kuna fujo ambayo inatokea, wananchi wanazua fujo ili tu kuharibu mikutano za Kithure Kindiki. Na ili kukwepa aibu kama hizo, leo Kithure Kindiki ameamua kufanya mikutano zake kule manyumbani kwake. Amewaalika viongozi wa grassroots leaders waende kule manyumbani kwake ili tu kuondoa ile aibu ambayo huenda angepatana nayo pale ground endapo angefanya ile mkutano ambapo kila mtu angehudhuria bila kuzuiliwa. Lakini sasa unaona huu ni mkutano ambao umefanywa kwa walioalikwa peke yake. Na akizungumza siku ya leo, watazamaji wangu, Kithure Kindiki ameendelea kusema ya kwamba kiongozi kama Rigathi Gachagua ndio anazidi kuleta tofauti pale Mlima Kenya, ndio kiongozi ambaye anataka kutengeneza jina kupitia kwa fujo, kupitia kwa ghasia. Unajua hao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakimkashifu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa zile ghasia ambazo zimekuwa zikitokea kule Mlima Kenya, vile ambavyo wananchi wamekuwa wakijitosa kwenye maandamano, unaona wanaharibu mali, wanachoma supermarket, na hii yote lawama inaenda kwa Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndio amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki na muweze kuona vile ambavyo amepokelewa kule manyumbani kwao Meru County. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mahali serikali imefikisha mambo ya maendeleo, kwa sababu sasa imepita karibu miaka 3 baada ya ile uchaguzi mlifanya ya 2022. Kweli si kweli? Si imebaki mwezi moja mbili ifike miaka 3? Si Rais Ruto aliapishwa Septemba tarehe 13, 2022? Kwa hivyo ikifika Septemba tarehe 13 tutakuwa tumeharibisha 3 years in office. Na watu wengi pale nje wanasema, kuna wengine wanasema tangu hii serikali ichaguliwe hakuna kitu chochote imefanyika. Si umesikia kuna watu wako na rumors kama hiyo? Wengine wanasema okay, imefanywa lakini kidogo. Wengine so watu wako na maoni mbalimbali. Nataka leo hakikishie ama niwaeleze mahali tumefikia. Ni kweli hatujamaliza ile kazi ambayo tungetaka kuifanya. We are not there yet. Lakini kuna ile imefanyika na kuna ile imebaki. Kuna muda ule umepita na pia kuna muda umebaki. Kwa hivyo yale ambayo tumefanya niwaeleze, yale ambayo yamebaki pia niwahakikishie, kwa sababu bado tuko na zaidi ya miaka 2. Yale ambayo yamebakia hata hiyo tutafanya kabla tuende kwa uchaguzi ujao. Kwa sababu hakuna mambo ya maendeleo, ni safari, sio ati ni kitu inafanyika siku ya kwanza. Na wakati rais alikuwa anaomba kura na wale viongozi wengine tulikuwa upande wetu, hatukusema yale mambo tulisema, hatukusema tutayafanya na wiki moja. Hatukusema tutafanya na mwezi moja ama hata mwaka moja. Miaka ni 5 kutoka uchaguzi moja hadi uchaguzi ule mwingine. Kwa hivyo time haijafika. Uwezi ati mtoto wa form 2 ati unampatia mtihani ya form 4. Inawezekana? Hapo katikati iko form 1. Na hiyo form 1 iko na term 1, term 2, term 3. Form 2, term 1, term 2, term 3. Form 3, term 1, term 2, term 3. Form 4. Kweli si kweli jameni? Sinaendanga hivyo. Na ile mtihani inakuja huko mwisho. Sasa hapo ndio mtu anaulizwa, sasa tunataka kujua kama umepita kuendelea ama bado. So huwezi chukua mtoto ya form 1 ama form 2 uanze kumpatia mtihani na kumpigia kelele mingi. Because there is time. Na wakati wa mtihani itafika anyway. Huyo mtoto apende asipende, time ya mtihani sitafika. So nataka niseme hivi. Kwanza, siku ile Rais Ruto amechaguliwa, wale ambao mnakumbuka, kuna mambo muhimu kadhaa ambayo sasa hivi yameimarika kidogo, sio vile yalikuwa, hata kama bado hatujafikisha hiyo maneno mahali tungetaka ifike.
Watazamaji, Kithure Kindiki pamoja na William Samoei Ruto wamekuja kugundua ya kwamba kumdhibiti Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya imekuwa ni vigumu. Na unajua wanajaribu kutumia njia yoyote ile ambayo itawawezesha wao waweze kurudisha imani ya watu wa Mlima Kenya kwenye serikali ya Kenya Kwanza, angalau wapate kura pale mwaka wa 2027. Ili eneo la Mlima Kenya lilimsaidia William Samoei Ruto kwa pakubwa kwenye ushindi wa urais wa mwaka wa 2022. Lakini sasa kitumbua kimeingia mchanga, maji yakimwagika hayazoleki. Impeachment ya Rigathi Gachagua imeleta mgawanyiko mkubwa sana kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya UDA. Sasa mwaka wa 2027 unakaribia. Rigathi Gachagua ameinuka kwenye ulingo wa kisiasa. Yeye sasa hivi ndio kusema kule Mlima Kenya. Hakuna kiongozi mwingine ambaye ni maarufu sasa hivi kule Mlima Kenya kama huyu Rigathi Gachagua. Na hawa viongozi wengine William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, hata wakiwa wameungana kwa pamoja hawawezi kufikia ule umaarufu ambao Rigathi Gachagua ako nao sasa hivi kule Mlima Kenya. Kwa hivyo bado Kithure Kindiki na William Samoei Ruto wako na kibarua kikubwa cha kufanya ili kurudisha imani yao kwa watu wa Mlima Kenya ili waweze kuwapigia kura pale mwaka wa 2027. Lakini swali kubwa ni je, ni nini ambalo hilo watawafanyia watu wa Mlima Kenya ili watu wa Mlima Kenya waiamini serikali ya William Samoei Ruto? Ni maendeleo, ni kuwapatia kazi za mawaziri, ni kuwapatia nyadhifa kubwa ndani ya serikali, ama ni nini ambacho kitawafanya hawa watu wa Mlima Kenya waipende tena serikali ya William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia ama ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.